Hebu tuzungumze kinachoendelea Mashariki ya Kati, halafu kwenye mazungumzo ya jioni labda tutajaribu kugusia na masuala mengi. Kuna masuala mengi ambayo tunatakiwa tuzungumze. Tuzungumze kuhusu uchaguzi wa Ujerumani umemalizika, na hili goja nilizungumza kidogo la Ujerumani, halafu tutarudi Mashariki ya Kati. Kuna stori za Kongo, vikosi vya kijeshi kusalimu amri kule. Ukitazama swala la Kongo pia na yenyewe linaelekea ni kudondoka kwa serikali ya Tshisekedi. Yale niliyazungumza wiki moja siku 10 zilizopita kuwa kwa kila dalili naona kwenda kudondoka kwa serikali ya Tshisekedi. Kwa mimi hilo naliona. Tutayazungumza pia hayo. Hayo ni masuala mengine. Lakini nimeona mjadala mliokuwa nao kule kwenye group kuhusu taarifa ya hali ya Papa Francis. Official taarifa haijathibitisha kifo chake, labda japo nimeona kuna watu wamesema kuwa tayari amekufa na nini. Hapana, taarifa tunakwenda ni official, huwa hatutoi taarifa za hisia. Taarifa za hisia hazipo, unatoa taarifa official. Kwa hii taarifa iko hivi. Kwa taarifa waliotoa Vatican, taarifa ya mwisho kuwa hali yake ni critical. Yani unajua ile hali yake ni yuko hali mbaya. Naweza kusema labda umri, maradhi, lakini yuko 88, unajua. Inawezekana miaka 88. Umri sawa na Mahmoud Abbas ambaye yeye anawaza kutawala. Si umeelewa? Yani umri alionao Mahmoud Abbas, basi ana 89 anakwenda. Rais wa Palestina ana hiyo age na bado ni still anawaza aende akaitawale Gaza, aichukue yeye na PA yake watawale. Unakaa unawaza binadamu mwisho wa matamanio ni umri wa miaka mingapi? Mwisho wa matamanio ya binadamu. Huwezi kuhisi labda hapa ni mwisho, hapa ni nini, hapana. 88, 89. Mpaka sasa taarifa haijatolewa ambayo imethibitisha kifo cha Papa, isipokuwa taarifa zilizopo ni kuwa hali yake ni mbaya sana, na taarifa inaonyesha kuwa mapafu yamefeli. Hiyo ndio taarifa ambayo imekuwa ni rasmi, kufeli kwa mapafu yake kufanya kazi. Kwa hiyo anything can happen, lakini yoyote inaweza kutokea, ila bado taarifa haijathibitisha kama Papa amefariki. So hiyo ni moja ya taarifa. Nilikuwa nataka kuzungumza hili la Ujerumani. Uchaguzi wa Ujerumani umemalizika na kitu ambacho kimejionyesha wazi ni mwelekeo wa dunia ulipo. Hakuna kitu kinakuja kwa bahati mbaya. Kansela Olaf Scholz na chama chake cha SPD wameangukia nafasi ya tatu, wakipata kura milioni 8 kama na laki moja hivi, viti 120 kwenye bunge lenye wabunge zaidi ya 680 nadhani, huku vyama ndugu CDU na CSU, CDU na CSU huwa vinahesabika kama vyama ndugu kwa sababu vyote ni vyama vya Christian Democratic Union, Christian Social, vyote ni vyama ndugu. Kwa hiyo ni kama huwa wanasema chama dada. Ukisikia Ujerumani wanasema chama dada ni CDU na CSU. Wamepata viti 208 wakifuatiwa na AfD. AfD wamepata viti 152, kura milioni 10 na laki tatu. Hiki ni chama cha mrengo wa kulia, asilimia 20.8. Nataka kuzungumzia kuhusu hivi viti haya yaliyotokea hapa Ujerumani. Trump na mwenzake JD Vance pamoja na Elon Musk walikuwa na kiunga mkono chama cha AfD ambacho kinaongozwa na Alice Weidel. AfD ni chama cha mrengo wa kulia. Nadhani nilishawaeleza kuhusu mirengo, mnakumbuka kiasi kuhusu mirengo kulia, mrengo wa kushoto, mrengo wa kati. Mrengo unamaanisha uhafidhina, uhafidhina au umimi. Sisi ndani ya nchi hapa tuna ile kitu tunasema wazalendo. Ukisikia tuseme chama kama hapa Tanzania ingekuwa ACT Wazalendo, ni chama cha mrengo wa kulia. Chama cha mrengo wa kulia ni kile kinachobeba nadharia ya utaifa, alafu hakitaki yani hakikubaliani na ugeni, hakikubaliani na mchanganyiko, yani kinasimama kwenye njia zile za utaifa, ndio kinaitwa chama cha mrengo wa kulia. Yani chama hasa unaweza kusema mfano Uingereza wa Conservative, chama cha wahafidhina, hiyo unaweza kusema ni vyama vya mrengo wa kulia. Marekani ni Republican, hii akina Trump, hiko ni chama cha mrengo wa kulia. Ukienda kama mfano huwa anazungumza kuhusu serikali ya Israeli ya sasa, Ni serikali ya mrengo wa kulia, yani right wing. Yani right wing wao hawana mapatano, yani kuwa no, huu ni mrengo wa kulia, sisi tunachotaka ni, yani wanasema ile Amerika kwanza au ile inasema utaifa kwanza, ndio inakuwa right wing. Iran wakati yupo rais aliyekufa kwa ajali Ibrahim Raisi, yeye alikuwa ni mfuasi wa right wing, chama cha mrengo wa kulia. Wale walikuwa ni wahafidhina, hatutaki mchezo, sisi tumenyooka. Yani wakiamua swala limeamuliwa, hiyo ndio inavyokuwa mirengo. Lakini hivi sasa aliyopo rais wa Iran anaitwa Masoud Pezeshkian, yeye anakuwa ni centrist, yani chama cha mrengo wa kati, hakiko kulia wala kushoto. Kwa hiyo huyu anaweza akachukua wazo la kushoto, mrengo wa kushoto, akachukua wazo la mrengo wa kulia na akaenda nalo. Kwa hiyo kuna hivyo vyama ambavyo vinakuwa ni centrist. So imekuwa tu ni vile vile. Sasa Ujerumani, AfD ni chama cha mrengo wa kulia na kilifanya kampeni kwa uwazi kabisa kuwa ni chama kinachokumbatia Wajerumani zaidi, hakitaki uhamiaji, kinapinga masuala ya uhamiaji kwa kiwango kijuu wa hali ya juu. Kwa ndio maana kiliungwa mkono sana na Elon Musk pamoja na JD Vance na Trump, na walifanyia kampeni kwa wazi kabisa. Sasa shida imekuwa tu kuwa sio chama kilichoshinda, aliyeshinda ni CDU na CSU ambaye ndio Friedrich Merz ambaye atakuwa kansela baada ya Olaf Scholz kwa hivi sasa. So ugumu wake unakuja hapa kuwa tayari Marekani ameonyesha anaunga mkono nani ndani ya Ujerumani, na hiki chama licha ya kuwa kimeshika nafasi ya pili viti 152, tayari CDU wamesema hawataungana nacho, sio? Unaelewa? Kwa sababu hapa unahitaji wabunge 200 na karibu na 90, 89, karibu wabunge 290 ili aweze kuunda serikali. Sasa ukiangalia CDU na mwenzake CSU wana wabunge 208. Kwa hiyo hawana njia ya kuunda serikali, lazima waende wakachukue muungano wa SPD wa Olaf Scholz ambaye ameshindwa kwenye uchaguzi. Olaf Scholz aliwahi kushiriki kwenye serikali ya CDU kwa sababu CDU ni ile ya kansela, hata yule mwanamama Angela Merkel alihudumu miaka 16 kwa ushirikiano na hawa SPD. Lakini wakaja 2021 ndio akashinda Olaf Scholz kwenye uchaguzi baada ya sera zile za kuruhusu. Angela Merkel aliruhusu sana masuala ya uhamiaji, yalikuwa kila kitu kiko wazi. Sasa huyu wa sasa hivi amekuja na yeye sera ile ya kuwa kudhibiti uhamiaji, hataki uhamiaji na mambo ya utaifa sana ameyaweka. Lakini ili apate uhalali wa serikali yake ni lazima tena atarudi kuungana na chama cha Olaf Scholz ambaye ameshindwa, lakini kitakuwa ni mshirika mdogo, sio yule tunagawana keki sawa, utakuwa ni mshirika mdogo licha ya kuwa ndio unakuwa umeshikilia serikali. Wakati wa serikali iliyokuwa ya SPD ambayo ilikuwa inaongozwa na Olaf Scholz, kuwa kuna muungano wa vyama vitatu pia ambavyo waligombana, serikali ikadondoka mwaka jana Novemba. Ndio maana wamerudi kwenye uchaguzi wa kabla. Sasa katika hotuba yake Friedrich Merz ndio amenistua kwenye kile alichokisema kuwa wanaangalia uwezekano wa kujitoa kwenye makucha ya Marekani. Nilidhani hawajui kama wao ni slave. Hili ndio limenishangaza. Nilizungumza mazungumzo yangu ya mwisho, kama mnakumbuka, nikazungumza kuhusu Ulaya, nikamwambia hawa Ulaya ndio mateka zaidi wa Marekani kuzidi Waarabu. Wakati wote tunasema kama Waarabu hawa hawajitambui, wameshikiliwa, wanafanya nini? Nikawa nawaambia wazungu ndio zaidi. Yaani usiwaone vile kuwa hawa ndio wako chini kabisa ya Marekani. Sasa nimemsikia anasema Merz ambaye ni kansela ajaye kuwa wanaangalia uwezekano wa kujitoa kwa Marekani, kwa sababu anazungumzia kuhusu mkutano wa NATO utaofanyika Juni. Anasema hatutegemei kuwa na mkutano wa NATO kama kawaida vile NATO. Mara zote NATO kwenye mikutano iliyopita wakati wa Biden huwa anasema mara hii ndio tumeonyesha kuwa tumeungana zaidi. NATO ina muunganiko zaidi kuliko NATO yoyote, lakini sasa mara hii wataenda hali ya kuwa NATO imepasuka zaidi kuliko mara nyingine. Ndio anachozungumza, lakini anazungumzia kuhusu kuwa hatuwezi kutegemea tena usalama na ulinzi wa Marekani. Tangu baada ya vita ya pili ya dunia, nchi nyingi za Ulaya zilitegemea ulinzi na usalama wa Marekani. Kwa hiyo Wajerumani wanajadili kuhusu, tulikuwa tuna tishio la Urusi, lakini sasa tuna tishio la Marekani. Yaani tuna matishio mawili. Kwa hiyo inabidi tujiangalie tishio lipi ni halisi. Niliwaambia wiki jana kuwa hivi sasa wazungu wanaona kuwa Marekani ni tishio zaidi kuzidi Urusi kwao. Nadhani Urusi baadaye atakuja awakumbushe kuwa vipi mlikuwa mnadhani mimi ndio mbaya kwenu, eh? Mlikuwa hamjamjua mbaya wenu. Manake kuwa wazungu walitengenezewa adui ili Marekani afaidike kupitia wao. Sio, umeelewa? Ulaya walitengenezewa adui ni kama vile Waarabu walitengenezewa adui. Irani ni adui yenu, muwe na uadui mkubwa na huyu ili yeye Marekani aweze kufanya biashara na nyinyi. Kwa Kwa sababu utapokuwa na adui utawaza jinsi ya kujilinda, na jilinda na adui kwa staili gani? Kwa hiyo itabidi ufanye nini? Uchukue ulinzi wake, atakuja atasaini mikataba, mimi nitakulinda kwa sababu mimi ni mkubwa kuzidi huyo. Kwa hiyo yule ataogopa kukugusa kwa sababu mimi niko hapa. Kwa hiyo nitasaini mikataba ya usalama na wewe, lakini baada ya hapo itabidi wewe uimarishe vikosi vyako na jeshi lako, mimi nitakuuzia silaha. Kwa hiyo biashara anaifanya kubwa kubwa na Ulaya kwa kiwango kubwa, kwa kile inachokiita dhamana ya usalama au dhamana ya ulinzi anaowapa Marekani watu wa Ulaya. Sasa Ujerumani, nchi ambayo ina uchumi mkubwa zaidi katika nchi za Ulaya na iliyoendelea zaidi, wanaona kuwa upande wa Marekani sio upande sahihi, na nimemsikia kansela anasema kuwa tunaangalia njia nyingine ya kujaribu kujitoa kwenye makucha ya Marekani na kujaribu kuangalia upya mikataba ya usalama, kwa sababu Marekani sio mlinzi tena anayetegemewa kwa Ulaya. Yaani Marekani sio future tena kwa Ulaya wala kwetu. Sio, umeelewa? Hapo ni patamu sana, kwa sababu huyu ni wa kwanza anaamka usingizini. Wataanza kuamka kidogo kidogo, kwa sababu wale Waarabu walivyotengenezewa threat Iran, wakaambiwa nunueni silaha mjilinde dhidi ya Irani, na wao wakanunua silaha wajilinde dhidi ya Iran. Kumbe Marekani alikuwa anataka kufanya biashara. Ni sawa sawa na hao wazungu, nyinyi adui yenu mkubwa ni Urusi. Hata wakati wanaingia kwenye vita ya Urusi na Ukraine, bado Marekani ilikuwa imewaaminisha kuwa mpo kwenye hatari kubwa, Urusi haishii hapo, anaendelea huko kwenu, na yale yakawekwa kwenye vyombo vya habari, watu wakazungumza kwa kila kitu kuhusu hilo. Sasa hali inachoonekana ni tofauti kabisa na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Tusubiri hawa ugomvi wa ndugu, lakini wakati mwingine ugomvi wa ndugu tunashika jembe, tunakwenda kulima. Jana kule Lebnani kulifanyika maziko na hafla ya Hassan Nasrallah na mwenzake Hashim Safieddine. Ilikuwa ni nafasi pekee ya kudhihirisha umma kuwa bado nguvu ya Hizbullah ipo, kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza mara nyingi na nyinyi hapa kuwa jamani, Hizbullah hajashindwa vita na Hizbullah hajashuka kokote, kwa sababu kushangilia ushindi wa kumwangusha Hizbullah ingekuwa ni ushindi wa kuimaliza Hizbullah. Lakini mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kuwa Hizbullah ajenda yao, ile ajenda, ile slogan, yani ajenda yao sio globally. Nimekuwa nikiwaambia tofautisheni ajenda global na ajenda ya ndani. Hii ni ya kwao ndani, ni vigumu kuua ideology. Sasa hii inabaki kuwa ni ideology, na mara kadhaa nimekuwa nikiwatajia makundi ambayo huwezi kuyamaliza, yani unaota kumaliza, kwa sababu vitu wanavyopigania havionekani. Yani sisi tunasema tunapigania huu mkoa tuuchukue, mkiwashinda simeondoka, mkoa umeondoka, ni kitu ambacho kinaonekana. Tunapigania kusudi letu. Hamas, Al-Shabaab, Hizbullah. Huwezi kushinda hiki kitu ambacho kinaishi kwenye mioyo. Na jana takriban watu milioni 1 Beirut wameshiriki kwenye maziko hayo kutoka ndani na nje ya nchi. Wameenda kudhihirisha kuwa na kutoa ujumbe kwa serikali ya Lebnani kuwa kama unafikiria kutengana na sisi, basi unatakiwa ufikirie zaidi kuwa tuna ushawishi. Bado kuna umma uko nyuma yetu unatusapoti kwa kiwango cha hali ya juu, lakini bado tuna washirika wengi wa kikanda watiifu. Kwa hiyo utachagua mwenyewe uende upande wa Marekani, upande wa Israeli au upande wa Waarabu, au uamue kukaa na kushirikiana na sisi katika mambo yako. Hiyo ulikuwa ni ujumbe tu, kwa sababu nimesema mara kadhaa kuwa namba ya wapiganaji wa Hizbullah ilikuwa ni kati ya 100,000 na 120,000. Vita ya miezi miwili ambayo iliua viongozi wengi wakubwa. Ukiangalia target ya Israel kwenye hii vita, hakuwa na shida ya kuua sana wapiganaji, lakini alikuwa anataka sana auwe viongozi, yani ile team ile team nzima. Na ndio maana unaona tumeshuhudia vifo vya karibu safu nzima, kina Ibrahim Aqil, sijui kina Safieddine, kina Nasrallah, viongozi karibu wote, ile safu nzima ya juu. Ukiangalia aliyekuwa amebaki ni Sheikh Naim Qasim peke yake tu ambaye alihutubia pia jana, lakini safu nzima ilikwenda. Lakini sio kuwa walikuwa wamepoteza silaha. Katika vifo vyote vilivyotokea katika ile vita ya Lebnani ndani ya miezi miwili, inatajwa karibu watu 3800 mpaka 4000 wakiwemo raia wengine. Kwa hiyo ukihesabu kama wapiganaji, hata kama wamekufa, wanakadiriwa si chini ya 1000 kwenye 120,000. Kwa hiyo namba silaha bado wanazo za uhakika. Kilichoparaganyika ndani ya Hizbullah ni safu ya uongozi.
Ambayo wakitulia wakajipanga, kwa sababu wao huwa wanajisifu, wanasema sisi tuna makamanda kweli kweli, yani tunao wa uhakika ambao kuwa ataibuka tu Nasrallah mwingine, kwa sababu hili ni vitu vya kurithi. Ataibuka Nasrallah mwingine na ataendeleza kile ambacho anachokiona sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho walikuwa wamekizungumza awali hawa Hizbullah, wakasema kuwa tunataka kuuthibitishia umma na dunia kuwa we are still strong, yani wanasema sisi bado tuko imara. Ndio sababu wakasema kupitia mazishi haya ya Sheikh Hassan Nasrallah na mwenzake Safieddine watathibitisha umma kuwa wao ni imara zaidi. Katikati ya maziko hayo ukaona ndege za Israel zimepita kwenye anga ya Lebanoni. Husikii mtu yoyote akizungumza, wala ile kitu kinaitwa eti jumuiya za kimataifa huzisikii zikizungumza, kwa sababu ni ukiukwaji. Kwa nini utembee kwenye anga? Huwezi kuruhusiwa kutembea kwenye anga ambayo sio yako. Huo ni ukiukwaji wa wazi wazi wa mamlaka ya ndani. Lakini msimamizi mkuu wa hilo ni nani? Ni ile inaitwa jumuiya ya kimataifa inayoongozwa na Marekani ambaye ni babake na Israeli. Hawezi kukemea hilo swala kwa vyovyote, analiona ni kawaida tu, endelea mwanangu, kwa sababu wewe ni mwanangu. Hilo la Lebanoni tumeshuhudia na tumeyaona mengi na ujumbe umetumwa ulimwenguni. Kuna taarifa ambayo wameitoa Hamas, wamesema kuwa wamekata mazungumzo yote hivi sasa na wasuluhishi pamoja na Israeli mpaka pale Israeli itapotekeleza makubaliano. Mara ya mwisho mimi nazungumza na wewe nilikwambia kuwa Israeli ilikuwa imegoma kuachia wale mateka 602 na till now, yani mpaka sasa Israeli haijakubali kuachia, na Netanyahu anadai kuwa anasema hawatoachia mpaka wale mateka wengine watapokuja kuachiwa bila kudhalilishwa, ndio watakuja kuwaachia hao. Kwa hiyo Hamas wamesema hawana mpango wa kuachilia, hawana mpango kuwaachilia mateka wengine na wamekata mazungumzo. Kwa hiyo sasa hapa kuna mazungumzo sasa yanaendelea katika wasuluhishi huku na huku nenda, kwa sababu yale yalikuwa ni sehemu ya makubaliano na uvunja. Lakini angalia sasa kitu kimoja, aliyekuwa anatakiwa azungumze hilo akazungumza Trump, akasema mateka walioachiliwa wameonekana hawako vizuri wale wa Israel, yani hakuna muonekano mzuri wa mateka wale. Hasa watu wamuuliza, ulitaka muonekano mzuri vipi? Yani walikuwa wanatoka kasino au walikuwa ni mtu kukosa hoja ya kuzungumza. Wakati Hamas walivyotangaza kuwa tutazuia mateka kuwatoa mpaka Israel iruhusu vifaa na vitu vingine vingine. Nakumbuka last 2 week hapa aliinuka huyu rais wa United States of Israel Donald Trump haraka haraka akasema tutashusha jahannam ya kutosha. Lakini huku tunazungumza watu waliokuwa wanatakiwa kutoka Jumamosi, leo Jumatatu hawajatolewa. Hakuna mtu anayelizungumza hilo. Nimemsikia kiongozi wa upinzani wa Israeli Yair Golan anasema Netanyahu alisema, hii taarifa inasema kiongozi wa upinzani wa Israeli alimshutumu waziri mkuu Netanyahu siku ya Jumapili kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kubadilishana wafungwa baada ya kuchelewesha kuachilia wafungwa wa Kipalestina. Umesikia? Netanyahu aliamuru kucheleweshwa kwa kuachiliwa kwa wafungwa, kukiuka makubaliano ya wazi wazi, kuhujumu awamu ya kwanza kama tulivyoona. Yair Golan, kiongozi wa chama cha kidemokrasia cha Israeli, alisema. Anasema hakuna mazungumzo ya kweli ya awamu ya pili, ni udanganyifu tu na kutekelezwa kwa maisha ya wafungwa. Anakumbusha kuwa watu wameambiwa kuna mazungumzo ya awamu ya pili yameshaanza. Anasema hakuna mazungumzo yote, ni uongo, na ni true kuwa hakuna mazungumzo yaliyoanza. Golani, mkosoaji mkubwa wa serikali ya Netanyahu, aliapa kwamba upinzani wa Israeli hautamruhusu waziri mkuu kubaki ofisini kwa gharama ya kaka zao na dada zao, kwa sababu wote wanafahamu sasa huu ni mchezo wa kisiasa. Kwa hiyo anatumia dhamana ya wale mateka kule ili kuendelea kubaki ofisini. Maana yake ni kuwa nini? Kurudisha mashambulizi mapya, kwa sababu mimi nataka kubaki ofisini. Mnakumbuka wiki jana baada ya ile milipuko mitatu ya basi pale Tel Aviv, niliwaambia kuwa kwa mimi nasema kuwa hii milipuko imetokea na imecholewa ndani ya Israeli. Hii ni hila inayotumika kwa sababu hao watu nawajua. Nadhani jana au juzi jioni kuna taarifa ilitolewa na jeshi la polisi la Israeli ikisema kuwa limekamata watu watatu waliohusika na milipuko ya zile basi na wote ni Waisraeli.
Hakuna hata mmoja Mpalestina. Lakini ile milipuko ilisababisha asubuhi yake kuongezeka maradufu kwa uvamizi wa Israeli ukingo wa Magharibi. Kwa sababu ya ile milipuko wakapeleka uvamizi mkubwa zaidi kule ukingo wa Magharibi, wakaenda kuua watu, wakahamisha watu maelfu, wakaenda kuharibu miundombinu, wakaenda kuharibu kila kitu. Kwa sababu gani? Eti kulikuwa kuna milipuko ambayo imetajwa kuwa ni milipuko ya kigaidi. Unarudi kwenye ile story ya yule Muisraeli aliyowashambulia Waisraeli wenzake, na wenyewe wakafika hospitali tayari wameshaandika kuwa ni shambulizi la ubaguzi ambao tumeshambuliwa na watu mrengo wa Kipalestina. Baadaye inakuja inathibitika mlioshambuliwa ni nyinyi wenyewe. Nilisema ule ni mpango wa ndani ambao ulikuwa umepikwa ili kutaka kuhalalisha jambo fulani, na vyombo vimethibitisha. Vyombo vyenyewe vya Israel vimethibitisha kuwa hapakuwa na mashambulizi yoyote yaliyopikwa kutokea Gaza au kutokea ukingo wa Magharibi, isipokuwa yale yote yalitekelezwa kutokea ndani. Kutekelezwa kutokea ndani ili upate nini? Ili upate uhalali wa kuhalalisha kile ambacho unakiona. Nilikuwa namsikia huyu kiongozi wa upinzani anasema kuwa ametoa, kuna siri moja anasema kuwa mtoto wa Netanyahu yule Yair Netanyahu ambaye kuna mara kadhaa ameshutumiwa, unajua yule yuko anaishi Florida, Miami, anaishi ndani, analindwa na Shin Bet, analindwa na Mossad, analipiwa nyumba, gharama zote, kila kitu. Sasa ndani ya Israel wamekuwa na kelele kuwa mbona kuna watoto wa mawaziri wapo mstari wa mbele kwenye vita, lakini kwa nini Yair Netanyahu yeye yuko Marekani anakula bata? Sasa kuna mbunge anasema, anatoa siri, anasema kuwa hakuondoka sawasawa ndani ya Israel. Waliondoka, walikuwa na ugomvi na baba yake, waligombana na baba yake na alimpiga baba yake, yani walipigana, yani huyo mtoto alipigana na baba yake ndio akaondoka. So hiyo taarifa nilikuwa nikisoma kwenye mtandao mmoja, watu wana comment wanasema Yair is Hamas, yani yule Yair sasa hivi ni Hamas amekuwa, kwa sababu ni kawimbo kazuri kwa Israeli ka kusema au Hamas, Hamas tu, kila kitu wao wanaita Hamas, sio Hamas, ni Hamas. Kuna taarifa moja pia ya Israeli inasema familia ya mateka aliyerejeshwa nyumbani Shiri Bibas ilikataa kuhudhuria kwa maafisa wowote wa serikali ya Israeli katika mazishi yake na watoto wake wawili, kulingana na vyombo vya habari vya Israeli. Taarifa hii ilitolewa Jumapili. Mnakumbuka yule mateka ambaye Hamas walichanganya wakatoa mwingine na Netanyahu akatoka hapo, tutarudi sasa. Familia yake hatutaki kukuona wewe wala serikali yako. Kundi la Wapalestina la Hamas ilirejesha mabaki ya Shiri na watoto wake wawili wiki hii chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Hamas ilisema familia ya Bibas iliuawa katika mashambulizi ya kiholela ya Israel wakati wa vita vya mauaji halaiki kule Tel Aviv kwenye ukanda wa Gaza. Sasa kulingana na tovuti ya habari ya Israel Walla, familia ya Bibas iliambia serikali kwamba haitaki mwakilishi yoyote wa serikali awepo kwenye mazishi. Waziri wa mambo ya ndani wa Israel Moshe Arbel atawakilisha serikali katika mazishi ya mateka aliyerejeshwa aliyeuawa Oded Lifshitz yaliyofanyika Jumanne. Aliwakilisha. Huyu ni mateka yule mwingine, tunajua walitolewa wanne. Sasa yule mmoja alienda, lakini hao watatu wamekataa. Siku ya Ijumaa familia ya Bibas ilimshutumu waziri mkuu wa Israel Netanyahu kwa kuwatelekeza mateka wakati wa vita vya Gaza na kushindwa kuwarejesha wakiwa hai. Jukwaa la mateka na familia zilizotoweka ilisema Jumamosi kwamba familia ya Bibas haikupokea taarifa rasmi kutoka kwa serikali kuhusu mazingira ya mauaji hayo. Sasa hii taarifa inaenda sambamba na ile taarifa. Mnakumbuka wakati watoto waliouawa kule Majdal Shams baada ya Netanyahu kutoka Marekani, ilikuwa mwezi Juni nadhani, nakumbuka. Watoto wakauawa, ambayo shutuma ikapewa Hizbullah kwa watoto 12 kule kwenye miji ya Druze, wale Waarabu wa Druze kule kwenye mipaka ya Golan, watoto 12 waliuawa. Serikali ya Israeli ilishutumu Hizbullah ikatoa nini nini, lakini kwenye maziko ya wale watoto wakazi wa Majdal Shams walizuia viongozi wote wa serikali ya Israeli, hatutaki kuona hata waziri mmoja amefika hapa. Nakumbuka wakati ule Bezalel alizomewa, Ben Gvir, hawataki watu wasogee kule, wanasema nyinyi ndio mliua. Yani wale wakazi wanasema kuwa hawa hawakuuawa na Hizbullah, kwa sababu Hizbullah wasingeweza kuua watu wa jamii yao, kwa sababu ule mji wa Majdal Shams unakaliwa na Waarabu. Kwa hiyo wao wanasema kuwa vifo vya watoto wao walikuwa wakicheza mpira vilitokana na kupanguliwa na mabaki ya kombora iliyorushwa na mfumo wa ulinzi wa Israel Iron Dome ulivyofyatuka, yale mabaki ndio yalikuja yakaua wale watoto 12. Lakini wakati wa Israel nasema walieua walikuwa ni Hizbullah.
Wakazi wenyewe wenye mji wanasema aliyeua ni jeshi la Israel, na ndio maana ikaleta vurugu kuwa hatutaki kuwaona. Lakini hii imekuwa ni kama mwendelezo. Unajua mateka wengi wanatoka kule Gaza mara nyingi wamekuwa hawataki kabisa ushiriki na serikali ya Netanyahu. Unakumbuka hata wale wengine walitoka wakakataa kukutana naye, wakasema no, hatutaki uje ujifaidishe kisiasa, kwa sababu kila kitu unatumia kisiasa. Nadhani mtifuano umekuwa ni huo. Haya ni ya Mashariki ya Kati jamani. Jioni tutazungumza mambo mengine mengi ambayo yameendelea ulimwenguni kwa wakati husika. Asanteni.